Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Wakati msanii R. Kelly akiwa jela anaitumikia miaka 30 kutokana na makosa ambayo tangu mwaka 2019 alikuwa akimwandama, na kwa sasa pia akiwa anaandamwa na makosa mengine mawili ambayo tayari kesi hii wiki hii imeanza kusomwa tena. Mpenzi wake aitwaye Joycelyn Savage, ambaye mara kadhaa hapa nilikuwa nikikupatia taarifa zake ya kuwa licha kwamba naye pia alikuwa ni mhanga ambaye aliwahi kunyanyaswa kingono na R. Kelly, lakini yeye alikuwa upande wa msanii huyu na kudai kwamba anamsapoti, ni mtu mwema kwake na hata upande wa familia yake, na pia kupinga yale mashtaka ama the way ambavyo mahakama ilikuwa ikimportray msanii huyo. Na taarifa ya mwisho ambayo nilikupatia hapa ilikuwa inamhusisha Joycelyn Savage kutangaza kuwa ana ujauzito wa msanii huyo, na aliweza kulitangaza hili kupitia kwenye kitabu chake ambacho kitakuja, ni kitatoka hivi karibuni. Mrembo huyu baada ya kutoa taarifa hizo kwamba ni mjamzito na ni ujauzito wa msanii R. Kelly, alisema pia kwamba taarifa hizo zilimfikia msanii huyo na kufurahi sana kutokana kwamba atakuwa baba kwa mrembo huyo, lakini akasikitishwa na taarifa hizo pia kuwa mtoto wake atazaliwa na kukua yeye akiwa jela na hatopata nafasi ya kumuona kwa muda mrefu sana. Na baada ya taarifa hizi kuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, wakili wa msanii R. Kelly aliyezikana na kusema kwamba hakuna ukweli wowote na ambacho anakisema Joycelyn Savage ni uongo. Lakini kupitia Entertainment Tonight, mrembo huyo Joycelyn Savage ambaye ni mpenzi wa R. Kelly kutolea ufafanuzi na kusimamia msimamo wake kwamba ana ujauzito wa msanii R. Kelly na kudai kwamba ni ujauzito wa miezi 5 na ana furaha kubwa sana ya kwamba kwa sasa anategemea kuitwa mama. Kwenye maelezo yake anasema kuwa wakili wa R. Kelly aitwaye Jennifer Bonjean hakuwa na taarifa zozote juu ya kwamba ana ujauzito and that's why alizikana taarifa hizo kwenye media, lakini ukweli anaofahamu yeye pamoja na R. Kelly kutokana kuwa walikuwa wanatumia njia itwayo IVF, yani in vitro fertilization, njia ambayo mbegu zao, yani mbegu za mwanaume na yai la mwanamke kurutubishwa maabara na kisha kupandikizwa tena kwa mara ya pili kwa mwanamke ambaye anahitaji kupata mtoto. So katika maelezo ya Joycelyn Savage amesema kuwa hii ni njia ambayo walitumia yeye pamoja na R. Kelly na kuwa mbegu zao waliamua kuzihifadhi maabara kwa muda kutokana na kwamba kipindi cha nyuma kuwa tayari kuwa mama ni kubeba ujauzito, lakini pale ambapo walikuja kugundua kwamba itakuwa ni ngumu sana kumuona R. Kelly uraiani, akaamua sasa kuamua kubeba ujauzito huo kupitia hii njia ya IVF. Kwenye maelezo yake anasema kwamba hata pale ambapo wakili wa R. Kelly alipokuja kufahamu kwamba ana ujauzito wa msanii huyo, alimwomba aitoe mimba hiyo, lakini akakataa, na maamuzi ya wakili huyo kumshauri hivyo. Anadai kwamba kutokana na kwamba R. Kelly tayari alikuwa amekwisha kuhukumiwa miaka 30 jela. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kumhusu mrembo huyu mpenzi wa R. Kelly ambaye pia alitajwa ni mhanga aliwahi kunyanyaswa kingono na R. Kelly mwenyewe. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.